Niko nasema kuhusu utumwa, ninaona moyo wako unasononeka na moyo unasononeka sana ndani yako kuhusu kitu kinaitwa mtoto. Ninasikia jina linaitwa Fabiola. Fabiola ni nani? Mlete mbele. Unaishi na mwanaume, ninaona jina linaanza na M. Mume wako anaitwa nani? Unajua ya kwamba mume wako ana shida ya uzazi, mwenye shida ni wewe, kwa sababu ni miaka 13 iliyopita ya ndoa toka mnaishi na umetafuta mtoto kweli kweli, mtoto hajapatikana. Mwanaume akaamua kugeuka kwenda nje, akapiga mtoto wa kwanza, akarudi nyumbani, akaenda tena upande wa pili, akapiga mwingine, ila wewe uko nyumbani vile vile, na wewe ukijaribu ngome inakataa. Yoyote aliyekuwekea tatizo kwenye maisha yako leo atapigwa kwa jina la Yesu. Niko nasikia jina la mtu anaitwa Isa, barabara ya lami, upande wa barabara ya lami Grosa, kuna mtu anakunywa pombe anaitwa Isa. Naomba mniletee naye. Bwana Isa, habari yako?
Kuna tatizo gani?
Ah, hakuna tatizo.
Unanidai?
Ah, sikudai.
Unataka nini kwangu?
Mungu ameniambia nikusaidie kwa sababu Belela, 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 eh.
Kwa nini? Sitaki msaada wako.
Belela, belela. Nataka nikuulize, uko tayari kufa ama uko tayari kupona?
Na sitaki kusikia maneno yako. Nataka kupona.
Unataka kupona? Sasa naomba unisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu hapa ulipo, hapa ulipo wewe ni mfanyabiashara na umenunua zaidi ya maroli kama manne, na hata hivyo uko na stress.
Kwa nini? Unanijua? Unanijua? Sana. Ni kweli.
Roli yako imepata ajali zaidi ya wiki 2, ilikuwa inaenda Singida.
Kwa nini unanijua?
Mwache, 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 mwache. Habari, shida ni nini?
Maumivu ya miguu.
Hapa ulipo wewe uko natumikishwa na nguvu ya kichawi.
Hapana. Wewe ni nani?
Unabishana na mimi?
Wewe ni nani?
Nauliza, uko unabishana na mimi?
Hapana.
Uko unabishana na mimi?
Hapana.
Na yeye ana watoto wanne, huwa anatembea na watoto wake na anawatisha. Hiyo ndio masharti waliompatia. Haya, fungua viatu ulivyoweka kwenye kiuno. Toa. Haya, toa shati haraka, tupoteza muda.
Babu Kristo, nitakufa.
Au utakufa bila kusaidia. Weka hapo. Mshaikuona mwanaume anavaa shati? Namuuliza Mungu, dhambi gani nimefanya ili nipitie mateso haya? Umeenda hospitali?
Tumeenda.
Una chochote ya hospitali?
Hatujabeba, ila kila tukipima ugonjwa hauonekani.
Huyu ni nani yako?
Dadangu.
Kabisa?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Kwa kuzaliwa.
Ndio.
Yo, pole. Unampenda dadako?
Sana.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Okay. Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Nikufichie siri. Na uko tayari kuficha siri?
Sema.
Sasa nitaka nikwambie hivi. Dada yako amekupenda sana. Naona umpenda.
Ndio.
Naona umpenda.
Ndio.
Kweli. Tumemwona sasa mtumishi ishie tu hapa hapo.